Baada ya Wasafi kuweka wazi kwamba tarehe 2 mwezi wa pili 2023 wame sign msanii mpya, tulitegemea kwamba muda wote msanii anaweza kutoa ngoma kwa sababu tayari wameshatuthibitishia kwamba kuna msanii ambaye anakuja, lakini kwao imekuwa ni tofauti. Watu wamekuwa wakimhusisha Mavokali kwamba ndo msanii ambaye amesainiwa Wasafi, japokuwa bado haijawa exclusive kabisa, bado hawajathibitisha ni msanii gani ambaye wamemsign. Lakini pia tulipoona zile Diamond ka tweet na kaposti na vitu kama hivyo kwamba kuna msanii mpya Wasafi ambaye tumemsign na akaweka mikataba pale, kipande fulani cha mkataba kwamba tarehe 2 mwezi wa pili 2023 tumesaini msanii mpya. Tumesaini msanii mpya, tukajua labda Zuena ambayo ni nyimbo ya Diamond huenda ndo nyimbo ya msanii ambaye katoka, umeona? Ndo msanii ambaye anatolewa kwenye rebo, japo tetesi pia nyingine inasemekana kwamba ni msanii wa kike na nini na vitu kama hivyo, bado watu hawajafahamu, wanafanya tu kuassume kwamba ni Mavokali, mara ni msanii wa kike, lakini wanaenda mbali zaidi, wanasema Hanstone huenda walijaribu kutupoteza kwamba hayupo Wasafi tena, kawa ni yeye. Unakumbuka Hanstone ilisemekana kwamba wakati wanamwachia wanamrelease Zuchu, wakati wanamtoa Zuchu, watu wengi tulikuwa tunafahamu kwamba Hanstone ndo msanii ambaye yuko Wasafi atatolewa muda sio mrefu, lakini ikaja tofauti kabisa na jinsi ambavyo tulikuwa tunatarajia, wakamtoa Zuchu. Awamu hii watu wanahusisha kwamba ni Mavokali ndo yupo Wasafi, kwa sababu mkataba ule inasemekana kwamba Mavokali pia kaweka kwenye Insta story yake. So issue ziko hivyo zinazungumzika. Unakumbuka ile Commando remix ilifanyika, Mavokali alimshirikisha Rayvanny. So kitu ambacho watu wengi walikuwa hawaamini, afu wanaona yeah, Rayvanny tena na Mavokali inakuaje na vitu kama hivyo. Mavokali ni msanii mdogo, inakuaje ashirikiane na Rayvanny na vitu kama hivyo, japokuwa walisema kwamba ngoma kaipenda na nini na vitu kama hivyo. Alafu kitu kingine ni kwamba 2022 2023 wasanii wadogo wamekuwa wakitoa mawe makubwa na wakubwa wanaomba remix, kwa hiyo tukaona ni kawaida, lakini hii ya Mavokali kuwa yuko Wasafi imetushtua zaidi na bado hatujawa na uhakika, lakini hatujui kama itakuwa kama ya Hanstone. Tulitegemea kwamba ndo anayetolewa akaja Zuchu, na awamu hii tumejua ni Mavokali. Je, atakuja nani? Weka comment yako kwa mtazamo wako, unaona kwamba msanii ambaye anasainiwa Wasafi na huyu msanii ambaye wamemtangaza kwamba tarehe 2 mwezi wa pili 2023 wamesaini msanii mpya, je, ni Mavokali?